Nchini Marekani, na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa ufuatilia. Weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Wenye maambukizi wakae nyumbani kwa siku 10 au kifungo cha miaka 5. Jimbo la Mississippi nchini Marekani limewataka watu waliothibitika kuwa na maambukizi ya COVID-19 kujiweka karantini kwa takriban siku 10 ama watakabiliana na kifungo cha miaka 5 na faini mpaka $5,000. Maamuzi hayo yametolewa baada ya kuwepo kwa ongezeko la maambukizi katika eneo hilo ambapo visa vya siku vimeongezeka kwa mara mbili kufikia Ijumaa wiki iliyopita kulinganishwa na hali ilivyokuwa mwezi Januari mwaka 2021. Ni taarifa kutoka nchini Marekani. Jimbo la Mississippi nchini Marekani limewataka watu waliothibitika kuwa na maambukizi ya COVID-19 kujiweka karantini takriban siku 10 ama kukabiliwa na kifungo cha miaka 5 jela. Na taarifa kutoka nchini Kenya, kupokea dozi za Moderna kutoka Marekani. Taifa la Kenya linatarajiwa kupata dozi za chanjo ya Moderna kutoka Marekani ambapo zitapelekwa Agosti 23 mwaka 2021. Jumla ya dozi 200,000 za chanjo dhidi ya COVID-19 zimepokelewa nchini humo hadi kwa sasa. Idadi ya Wakenya waliopata chanjo imefikia asilimia 2.8 na Kenya imepanga kuwachanja watu milioni 10 hadi kufikia Disemba mwaka 2021. Ni taarifa kutoka nchini Kenya, inatarajia kupata dozi ya chanjo ya Moderna kutoka nchini Marekani. Na taarifa kutoka nchini Australia, shughuli za umma zafungwa hadi asilimia 70 ya watu watakapopata chanjo ya COVID-19. Waziri Mkuu wa Australia Scott Morrison amesema kufungwa kwa shughuli za kawaida ndiyo msingi wa mkakati wa taifa wa kudhibiti janga la COVID-19, na maisha ya kawaida yatarejea baada ya asilimia 70 ya watu wake wote kuwa wamekwishapata chanjo ya COVID-19. Polisi wamekamata mamia ya watu waliokuwa wakiandamana kwenye miji ya Sydney, New South Wales, Victoria kupinga kufungwa kwa shughuli za umma. Hadi sasa ni asilimia 30 ndiyo watu waliochanjwa wa nchini Australia. Na taarifa kutoka Afghanistan, Marekani yaongeza jitihada ya kuwaondoa wananchi nchini Afghanistan. Taifa la Marekani limeomba msaada wa mashirika 6 ya ndege ya kibiashara kusaidia kusafirisha watu kutoka Afghanistan, ikiwa jitihada ya kuongeza kasi kuondoa Marekani na Waafghanistan walio hatarini huko nchi. Rais wa Marekani Joe Biden amesema Marekani itasafirisha watu wapatao 28,000 wiki inayokuja. Maelfu ya wananchi wa Afghanistan wamekuwa wakijaribu kutoroka baada ya Taliban kushika mamlaka mnamo Agosti 15. Ni taarifa kutoka nchini Marekani imeomba msaada wa mashirika 6 ya ndege ya kibiashara kusaidia kusafirisha watu kutoka Afghanistan kuwapeleka sehemu tofauti tofauti. Na taarifa kutoka nchini China, mamlaka ya afya nchini humo Agosti 23 mwaka 2021 imesema kwa mara ya kwanza tangu Julai hakuna maambukizi ya ndani ya COVID-19 yaliyoripotiwa. Hali inaashiria huenda mlipuko wa hivi karibuni umedhibitiwa huko nchini China. Tangu Julai 20, zaidi ya watu 1200 walithibitishwa kupata maambukizi ya virusi vya korona nchini China. Hata hivyo, hakuna kifo kilichoripotiwa katika mlipuko huo. Mamlaka zililazimika kuweka kanuni kali ikiwemo kupima mamilioni ya wananchi, kuwatenga walioambukizwa na kuwatibu. Ni taarifa kutoka nchini China. Mamlaka ya afya nchini humo leo Agosti 23 mwaka 2021 imesema kwa mara ya kwanza tangu Julai hakuna maambukizi ya ndani ya COVID-19. Na shirika la mpango wa chakula duniani WFP imetoa tahadhari juu ya kutokea kwa janga la kibinadamu nchini Afghanistan baada ya wapiganaji wa Taliban kuchukua uongozi wa nchi hiyo kufuatia kuondoka kwa vikosi vya Marekani. WFP inakadiria miongoni mwa takribani watu milioni 38 nchini Afghanistan, milioni 14 tayari hawana chakula cha kutosha. Taifa hilo pia linakumbwa na ukame mbaya. Iwapo msaada hautafika katika muda wa wiki 6 hadi 7, hali itakuwa mbaya zaidi. Ni taarifa kutoka shirika la mpango wa chakula duniani WFP imetoa tahadhari juu ya kutokea kwa janga la kibinadamu nchini Afghanistan baada ya wapiganaji wa Taliban kuchukua uongozi nchini hiyo kufuatia kuondoka kwa vikosi vya Marekani. Na katika michezo na burudani, bondia Mwakinyo sina mpango wa kupigana na bondia yoyote wa ndani ya Tanzania. Bondia wa Tanzania Hassan Mwakinyo amesema ana mpango wa kupigana na bondia yoyote kutoka ndani ya nchi, huku akiwataka wanaomzungumzia waache kumfikiria hivyo. Mwakinyo anatarajia kupigana na Julius Indongo kutoka Namibia Septemba 3 mwaka 2021 akiutetea mkanda wa African Boxing Union Super Welter Title. Mara kadhaa bondia Twaha Lubaha maarufu kama Twaha Kiduku amekuwa akimtaka pambano na Hassan Mwakinyo. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Bondia wa Tanzania Hassan Mwakinyo amesema ana mpango wa kupigana na bondia yoyote kutoka ndani ya nchi ya Tanzania, huku akiwataka wanaomzungumzia waache ratiba hiyo. Na katika ligi kuu ya nchini Uingereza EPL, katika matokeo ya jana timu ya Manchester United yenyewe iliweza kudraw goli 1-1. Mechi nyingine iliyochezwa jana ni iliwakutanisha kati ya Arsenal za Gunners chini ya kocha Mikel Arteta walipopambana na Chelsea London Derby, na Arsenal waliweza kukubali kichapo cha goli 2-0. Arsenal wameweza kupigwa wakiwa katika dimba lao la nyumbani mechi mbili mfululizo. Arsenal anakwenda kufungwa baada ya game ya kwanza ya ufunguzi wa ligi kuu ya nchini Uingereza EPL. Arsenal aliweza kupoteza game kwa kupigwa goli 2-0 na Brentford, timu iliyopanda daraja msimu huu wa mwaka 2021 2022. Mechi ya pili Arsenal za Gunners wanapoteza katika msimamo wa ligi kuu ya nchini Uingereza. Msimamo wa ligi Arsenal yuko nafasi ya 19 relegation kwenye mechi mbili tu alizokwisha cheza, ana pointi hata moja akiwa amepoteza mechi mbili kwa kufungwa jumla ya goli 4. Mikel Arteta akiwa katika hali ngumu akisimamia timu hiyo ya Arsenal the Gunners, akiwa anakalia kutikavu muda wowote, taarifa inaweza ikatoka katika klabu hiyo kwamba anaweza akaendelea na timu hiyo au akabwagwa manyanga na kutupwa nje kabisa katika timu hiyo ya Arsenal the Gunners. Mikel Arteta, mchezaji wa zamani huyo wa Arsenal the Gunners, alicheza kwa mafanikio makubwa kabisa akiwa na kocha chini Arsene Wenger, kocha wa zamani wa timu hiyo ya Arsenal. Mechi mbili kapoteza. Nini kinatokea? Ninasubiri mechi inayofuata ya tatu kwa Arsenal the Gunners, timu hiyo iliyomaliza msimu ikiwa ya 8 katika msimu wa mwaka 2020 2021. Msimu mpya mwaka 2022 2021 22, Arsenal akiwa ameanza vibaya kabisa kwa kupoteza mbele ya striker huyo Romelu Lukaku. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani.